Na mtazamaji, basi hali haikuwa tofauti mjini Mombasa ambapo mamia wakazi waliathirika.
Na hii ni baada ya wamiliki wa magari kuondoa magari yao barabarani, tukio lililowasababisha wengi kutembea kwa miguu.
Na sasa wanaitaka serikali isitishe operesheni hiyo na kutafuta njia mbadala ya kushinikiza utekelezaji wa sheria hizo za barabarani. Kevin Mutai anatuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Sekta ya uchukuzi hapa Mombasa iliathirika pakubwa, hasa kutokana na msako wa waliopuuza sheria za Michuki. Magari ya uchukuzi wa umma, tuk tuk na bodaboda aidha zilikuwa mtegoni pamoja. Wamiliki wengi wa matatu walihofia kutoa magari yao leo, huku yaliyokuwepo barabarani yakipandisha nauli maradufu. Hata hivyo, wengi wa wakazi hapa walilazimika kufanya mazoezi kwa kupiga mguu wanakoenda.
Kutoka feri mpaka saa hizi na mguu, mpaka saa hii hatujaenda kuchukua nini ile kitu tunachukua. Wamama tunateseka.
Serikali iwajibike, eh? Haistahili, manake sisi binadamu ndio tunaumia, sisi wananchi wa kawaida.
Matiang'i angefanya hii policy yake after wanafunzi wamemaliza mtihani. I come from Mtwapa, kutoka Mtwapa mpaka hapa naona wanafunzi wanatembea, wengine wanasoma town.
Madereva na makondakta wanaishtumu mamlaka ya NTSA kwa kutotoa leseni zao mapema, huku wengi wao wakisitisha kazi kwa kuhofia kukamatwa. Chama cha wamiliki wa matatu eneo hilo linasema kwamba zaidi ya magari 2000 hayajazingatia sheria hizo za Michuki.
Jam iko kwa NTSA, wao ndio wana print card, card haijatoka. Hii kitu hata ukituma ID yangu inatoa jina langu iko valid.
We feel the government should go back to the drawing board and come up with a better strategy to implement this very noble idea. It is being implemented in a very haphazard way, and it is inconveniencing ordinary wananchi in a massive way. If you go to the market, people are stranded there.
We cannot allow impunity to continue in this country forever. We cannot. One time, lazima tuseme is enough is enough. And we are going to tell you, you can hide your vehicle, but don't bring it to the road.
Zaidi ya magari 100 yamenaswa na madereva, makondakta na hata abiria waliokosa kujifunga mikanda kufikishwa mahakamani.
Maafisa wa usalama katika eneo hili la Mombasa wanasema wataendeleza operesheni hii usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba usalama barabarani umedumishwa. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.